Uko poa kabisa na mbele yangu niko na Jacqueline Wolper. Mambo?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Umependeza sana.
Asante.
Muonekano wako kila siku huwa nikipiga story na wewe unakuwaga ni tofauti tofauti, yani una damu ya nguo, sio?
Henga. Hey, mi ni henga. Lakini pia napenda fashion, ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo sasa mtu ambaye unajidesign mwenyewe, unafanya kila kitu mwenyewe, nafikiri inakuwa ni vizuri kama wewe una idea, alafu fundi pia akawa na idea, unatoa kitu kizuri.
Inatokeaga kuna time huwa unaweza kurudia nguo, si ndio?
Mara chache sana.
Inakuwa vipi hiyo kama ni superstar afu then umesha posti hiyo nguo umeivaa kwenye page yako ya Instagram, then zimepita siku nyingi, then umekuja kuposti tena, labda ulikuwa hufahamu, mtu anakuja kuzungushia kiduara, umerudia nguo, then una deal na fashion, inakuwaje?
Sio mbaya kurudia nguo, sio tatizo kurudia nguo. Ni washamba tu na wanahisi kwamba star unaweza kuwa unawekeza tu hela yako kwenye nguo. Sio kweli jamani. Mtu lazima kuna vitu vingine ufanye maisha yaendelee. Umeona? Sometimes mastar tunarudia nguo lakini hatupigi picha. Unaweza kama ulishapiga picha, unaweza ukarudia na usipige picha. Ni kitu cha kawaida. Na sio mara moja, sio mara mbili, unarudia, kwa nini usirudie? Lakini kwa star ambaye anahisi labda hela zake anaokota sawa, lakini kwa mimi nayetafuta napata faida shilingi 2000 kwenye kitenge, afu kurudia nguo niseme utakuwa chizi.
Tuzungumzie kwenye mahusiano. Nafikiri hii ndo time ambayo unaenjoy sana mahusiano yako kuliko mahusiano yaliyopita, sio?
Yeah, naweza kusema hivyo, lakini sio kama nimepita tu kwenye mahusiano mabaya tu. Yapo mazuri, ila na appreciate mahusiano haya kwa sababu yamekuwa na nguvu na tumeunganisha damu. Na naweza kuamini tunapendana kwa dhati na tutafanya vitu vikubwa inshallah.
Ilikuwa sio rahisi wewe kupata ujauzito, I mean kuweza kuzaa na Rich Mitindo kwa sababu ya labda kwa watu wanavyokuchukulia wewe, status yako jinsi ilivyo na baba mtoto wako the way jinsi status ilivyo. Ilikuwaje hii? Ilikuwa ni rahisi sana kwa upande wako ama ulitaka kuprove watu kuwa kila kitu kinawezekana?
Haikuwa sio rahisi labda kwa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi kwanza nina akili, ninaona, nina focus, lakini pia mara nyingi na deal na watu wenye focus na akili. Wasiomjua Baba P watamuongelea, ila wanaomjua wanajua kwamba niko na mtu wa aina gani. Yes, yeye ni mfanyabiashara ambaye amenizidi mbali sana, ana idea nyingi sana za biashara, ila tu kwa kuwa njia zake za utafutaji ziko straight, ndio maana labda hatoboi kwa haraka. Lakini ingekuwa ni mtu ambaye anapewa mtaji huu hapa, ni ndani ya miaka miwili, mwaka mmoja tayari ni doni ambaye sina cha kukueleza, kwa sababu kila anachobuni kinatoboa. Yaani kila ambacho tunasema tufanye hichi, naona tufanye hichi hivyo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi yangu ninajiona niko sahihi, lakini pia niko na mtu sahihi sana ambaye nikimjua mimi inatosha.
Tunapigia mstari hapo. Age yako wewe na Baba P ni mbili tofauti. Means wewe ni mkubwa kidogo kwake, sio? Na huwa tunasema kuwa mwanaume ukidate na mwanamke ambaye amekuzidi umri kidogo, kuna vitu unaweza ukagain kama mtoto wa kiume. Hii imekaaje? Unamshauri vitu vya namna gani sana ama ni yeye ndo anakushauri vitu vya namna gani sana?
Kwenye biashara mara nyingi yeye ananishauri sana, lakini pia hata mimi namshauri. Umeona hizi nguo tulizovaa leo, makoti ya suti, na yeye alivyovaa amevaa full suit ambayo ni pants. Ni mimi nimemshauri, na katika kumshauri kwangu nilitaka kumuonyesha mfano. Kwa hiyo nimefanya mfano baadhi ya nguo na kumwambia kwamba fanya hichi kitu kitakuingizia pesa, kwa sababu tayari wewe unajua kuvaa, unajua kupangilia, so fanya. Kwa hiyo siku biashara yake ya nguo suti za kiume itakuwa, siku biashara yake ya nguo itakuwa hii ya nguo itakuwa, labda atanishukuru mbele kwa zawadi kubwa sana, kwa sababu tayari ni kuna njia ambazo mi tayari unajua niko ni fundi cherehani kwa miaka 6 sasa. Kwa tayari kuna njia zote Nimemuonyesha njia zote, njia za kupambana na mafundi, njia za kupambana na material, material nzuri, kuagiza vifungo, details nzuri. Kwa hiyo njia zote nimeshamuonyesha. Umeelewa? Yeye sasa ni kukaza roho na kuweka hela, na nilimwambia sio lazima uanze na ofisi. Usifungue ofisi kwanza. Anza kushona day worker. Baadaye kama utapata nguvu, utafungua ofisi yako, then utatambulisha niko ofisi fulani, utakuwa unapima wateja wako pale, unakutana nao kwa sababu tayari wana ofisi ya Kariakoo. Ofisi ya Kariakoo ni ofisi ambayo inajitegemea yenyewe. Umeelewa? Anauza jumla. Anashusha t-shirt za jumla. Tayari ana kijana mwaminifu. Vitu vya jumla huwa vinahesabika. Kwa hiyo awe na ofisi nyingine ambayo atasimama pale. Kariakoo anakuwa anaenda labda for 2 days per week, umeelewa eh? Au 3 days, alafu kwenye ile ofisi yake ya suti anakuwa anasimama pale, anasimamia mafundi, anasimamia wateja wake, vitu vinaenda proper. Ndio kitu ambacho nimemshauri.
Una invest akili yako sana kwake. Nafikiri ndio sababu ya wewe kuweka boundaries za yeye labda na watu wengine. Niliwahi kusikia kauli yako unasema kuwa yoyote atakaye deal na yeye means kwamba anacheza na wewe, si ndio? Sababu ni nini? Kwa sababu una put a guard kwake sana kuliko labda yeye anavyoweka guard kwako. Sababu ni nini?
Mi nafikiri sababu ni kwamba mimi niko exposed, lakini nafikiri yeye yuko guide zaidi kuliko mimi, kwa sababu yeye ni mpole lakini hapendi ujinga. Kwa hiyo yeye haonyeshi, haongei, lakini yo hey, yani ni issue nyingine, yani if kama utacheza na familia yake ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo ile guard unaiona kwangu kwa sababu mimi tayari niko kwenye social na mimi ni mtu ambaye naongea sana, lakini yeye sio mwongeaji. Nafikiri hata hapo umemwona sio mtu anayeweza kuongea. Kwa hiyo wewe umeiona ile na wengine wameiona hiyo, kwa sababu mimi tayari niko ni mwongeaji na ni charming, naweza nikafanya hivi, maseke. Lakini yeye ni more zaidi tena zaidi na zaidi na zaidi, sina cha kukueleza.
Anakukera vipi na situation yako huwa anaihandle vipi pale ambapo unapokuwa una hasira, na huwa anakukera kwenye engo ya namna gani?
Sasa yeye ananikera zaidi kwa sababu anaweza akafanya kitu alafu akanichekea, akanichekesha, umeelewa? Kwa tayari ananipunguza hasira. Kifupi, he know how to handle me, yani ananijua nikiwa nimekasirika, anajua kudeal na mimi, nikiwa nimefurahi anajua kudeal na mimi. Nafikiri ndo maana halisi ya mambo ya nyota, wanasema kwamba nyota ya mwezi wa sita inaweza kuwa na kudeal na mtu wa nini, I mean Sagittarius, I don't know.
Imeendana. Unaamini?
Yani ninaamini kwa sababu nashangaa, yani mimi ni mtu wa kupanic sana, lakini how panic yangu anaiweza kuihandle. Yani mimi nina panic na hasira za karibu, ninaweza nikasusa, nikafanya, lakini anaweza sana kunicontrol. Yeah.
Hongera bana, umevalishwa pete. Hii ni second time kwa mara kwenye maisha yako unavalishwa pete, si ndio?
Hapana. Ni zaidi, lakini siwezi kuiongelea.
Hii ni
Ni zaidi, sio second.
ilikuwa ni surprise?
Yeah, it's surprise.
Ilikuwa vipi? Na niliwahi kusikia story, sasa sijui utanicorrect kwa sababu wewe ni Mchaga na yeye ni Mchaga, sio? Inasemekana kwa yeye ni
Yes, mchaga. Sijui kabila lake. I mean, ati sijui, siwezi kutaja kabila lake kwa sababu nafikiri yeye hajawahi pia kutaja kabila lake. Yeah, kwa hiyo nikipata kibali kutaja, lakini sio Mchaga.
nimewahi kusikia hii story, utanicorrect kwa sababu wewe unahusika huko, kwamba ukimpa mimba mtoto wa Kichaga, sheria lazima umuoe kwa sababu unavunja miko pale katikati. Kuna ukweli?
Hapana, ila ninachokijua ni huwezi kuwa na mtoto wa Kichaga ana mimba kwako kama hujulikani kwao. Hicho ndo ninachokijua. Yaani lazima upitishwe. Unaweza ukafanya kiuni uni, lakini kwa sisi tulionyooka, kama sisi familia zetu zilivyonyooka, huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo Rich ali make sure anajulikana kwetu. Tayari nafikiri kwa mimba sijui ya miezi mingapi. Alijulikana kwetu, alitoa mahari. Mimi amenitolea mahari.
Mahali tayari.
Yes, kabla hata sijazaa. Yeah. Kwa Kwa hiyo ni yani kila kitu amefanya on process. Yani kila kitu amefanya straight. Kwa sababu yani kwa Wachaga ndio maana yani kama umeona pete nyingine hizo unajua siwezi kuongelea.
Zilikuwa zina nguvu kwanza.
Yani siwezi kuongelea kwa sababu pia familia. Umeelewa?
Zilikuwa za kishikaji
Sana, yani ni familia yetu haiko easy hivyo yani. Yani huwezi kufanya kitu kujiamulia wewe unamvisha mtoto wa mtu pete au unafanyaje? Yani sio rahisi sana.
Kila unachokiposti kwenye Instagram yako huwa unakimaanisha, si ndio?
Inategemea. Sometimes na post comedy na napenda tu kucheka na wenzangu, na mara nyingi napo post comedy nakuwa tayari niko nimeshika simu, kwa hiyo napenda kusoma zile comment za kucheka na nini, kwa hiyo it's depend. Sometimes namaanisha, sometimes tuko tuna joke.
Unahisi ukiachana na Rich Mitindo utakuwa kwenye situation ya namna gani, ama imagination ya watu the way ambavyo watakavyokuwa wanaipicture itakuwaje?
Kwa kweli kwa watu sijawahi kufikiria.
Kwa upande wako?
Najifikiria mimi. Kwa mimi nitasheki kidogo kwa sababu tayari ni mtu ambaye ni baba mtoto wangu. Alafu ni mtu ambaye nimeweza kupatana naye sana, which is ananijua and anajua kuhandle hasira zangu, sababu mimi ni mtu wa hasira sana. Lakini mbali na hapo sijui nizungumzeje unielewe, and in which way. Nizungumze kwa way gani ili uweze kunielewa? Yaani jua tu kwamba haitonichukua muda kusema kwamba yani nipoteze direction, itaniuma, lakini sitopoteza direction kwa sababu tayari niko strong, yeah, na nimepitia vingi zaidi ya kuachana. Kwa hiyo haito ni nani sana, lakini pia siombei iwe hivyo kwa sababu tayari ni mtu ambaye nimemzoea.
Na relate na hiyo kwa sababu baada ya kuvalishwa pete nafikiri zilipita kama wiki, kama sio wiki na nusu, uliposti kwenye page yako ya Instagram ua jeusi. Nilikutana na comment nyingi sana pale. Niliona comment ya Wemasepetu, niliona comment ya Romy Jones washikaji zako. Wakawa wanasema kwamba jamani, kimetokea nini tena, mbona pete ilikuwa ni juzi tu? Ni ulikuwa unawacharua tu ama ilikuwa vipi?
Wale marafiki zangu wawili wapenda umbea wale. No, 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 no. Niliposti mbona kabla hata nilikuwa na post, kama mtu alikuwa anafuatilia Instagram yangu, nilikuwa na post sana maua hayo.
Jeusi lakini.
Yes. Lakini unajua wifi yetu ndo alifanya ua jeusi lionekane ni la kuumizwa kwenye mapenzi.
Unaona alichukuliaje?
Google, no, you can Google. Wewe si mwandishi wa habari bwana, usishushe brand yako. Nenda ka Google, uangalie lile ua jeusi limesimama kwa nini? Not kwa ajili ya kuachana. Hapana. Limesimama kwenye mambo mengi, lakini base imebase kwenye mambo ya msiba sana. Na vitu vya masikitiko na vitu kama hivyo. Na kuna siku pia nilimanchi ile maana nikaiposti Instagram. Yeah. Kwa hiyo sijawahi kuposti ua jeusi kwa ajili ya mahusiano kabisa. Lakini pia nimesema hapo awali kwamba ikitokea tumeachana na Baba P, mimi sasa ndo nitakuwa yule Mama Terry, unamkumbuka? Ehe, nitaanzisha kabisa kipindi. Nitawaeleza bwana wa dada. Nitawaeleza wa mama.
Okay.
Nitawaeleza vijana, hivi nyewe vijana kwa nini mnaumiza wadada? Unajua zile? Nitakuwa Mama Terry yani professional. Kwa hiyo nitapambana kweli na vijana wanaoumiza wanawake na nitawaambia the way unajua unapokuwa na mahusiano alafu unaachana na mahusiano unaenda kuanzisha mengine, kuna kitu unakipoteza hapa. Umenielewa eh? Kwa sababu tayari, lakini sio kwa kila mtu. Kwa sisi wanawake ambao tuna mapenzi ya kweli, kwa sisi wanawake ambao unawekeza moyo wako kwa mtu ndio una shake. Kwa sababu mimi binafsi nikiwa na mtu wangu, kwanza nitataka hatua aliyopo atoke apige hatua ya mbele, si ndio? Kwa hiyo kitakachoniumiza ni ile nguvu yangu, akili, mawazo. Kumbe huyu ni alikuwa hatuko safari moja, alikuwa na safari zake. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kitaniumiza, nitashake kidogo, nitasahau, atatokea mwingine atanidanganya, tutapendana, tutaendelea, lakini itakuwa ni vile vile.
Itakuwa ni vile vile.
So nitakachopambana na nitakachowaambia Wadada ambao either wanatongozwa na baba mtoto wangu au wanatongozana wenyewe kwa wenyewe, nataka tuwaambie mimi sitodili na baba mtoto wangu. Mimi nitadili na yule kwa sababu si ananiona bwana anamposti kila siku. Si ananiona nimeingia leba kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi nitadili naye tu. Lakini kwa njia nzuri tu, soft. Nitadili naye vizuri tu, tutaelewana. Yeah, alafu pia ndo hapo Mama Terry nitauingizia kidogo. Nitaambia, nitamueleza yani maneno. Kwamba yeye ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo kuna A, B, C, D, Z, ndo nitapiga sasa zile 1 2 3 za Mama Terry, afu yule mwanamke kama ana akili atamwacha aendelee na maisha yake, kwa sababu kwenye akili ya kawaida na ninavyojua na katika experience yangu, hakuna mwanaume anayeacha familia yake kwa ajili ya mwanamke mzuri. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu na mwenye focus na familia yake anamwacha mwanamke wake kwa ajili ya mwanamke mwenye shape. Hakuna. Hakunaga. Kwa mara nyingi inakuwa ni tamaa na utatumiwa, atarudi kwangu kuomba msamaha, nitampeleka labda kumpimisha, je, yuko salama? You know, maisha yetu yataendelea. Lakini wewe tayari ushadharaulika, ushatumika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri wanawake wengi sasa hivi hawana huo ujinga wa kusema kwamba wanakuwa na mwanaume ambaye tayari ana mwanamke wake. Sidhani, sijui, lakini mara nyingi wanawake wa sasa hivi wameshashtuka. Yaani kwanza wengi hawana mapenzi. Wako busy kweli na maisha. Yeah, wanaangalia hapa nitapata nini, nitafanya nini.
Pige hela tuamshe.
Yeah, nipige hela, niamshe. Kwa mara nyingi hata wanaume za watu wajipange. Hakuna mwanamke anayependa mume wa mtu. Hakuna, wachache sana. Na ni wajinga. Kwa sababu tayari mume wa mtu ujue ana plan na familia yake, ana plan gani. Alafu then unajifanya kwamba wewe unaweza ukapendwa kuliko mke wake. Sio kweli.
Sema Rich Design kama kabahatika sana. Swali la mwisho, it's all about P. Ata trend sana hapa katikati. Na umesema umeweka boundaries za yeye watu kumuattack direct. Hii ni kwa sababu ya baadhi ya watoto wa masuperstar ambavyo wanavyovipitia kwenye mitandao ya kijamii na maisha yao ambayo wanaishi nayo sasa hivi, sio? Ndio maana umeamua kuweka hili swala.
Yeah, kwa sababu mtoto anauma bwana. Huwezi kumtukana tu mtoto wa mtu. Aidha awe na kilema, awe na tatizo, alafu unamtukana. Inaumiza. Alafu mimi naweza nikahendo. Vipi mzazi wangu? Vipi mdogo wangu? Vipi mkwe wangu ambaye hajazoea hivyo vitu? Unakuwa unaumiza watu wengine ambao
Unaona kama kaingia kwenye balaa.
hawahusiki. Kwa sababu sisi tuna siku hizi digital, wakwe zetu wanaona vitu. Umeelewa? Wakwe zetu wanaona vitu, wadogo zetu, sijui, mama zetu, baba zetu wanaona. Kwa sababu si wana smartphone bwana, tunawapelekea wenyewe. Hebu nimuone huyo mtoto wangu huko mnaponionyeshaga kila siku. Anaingia, unakuta kakufollow Instagram. Wewe uko umetulia, kumbe babako kakufollow. Umetulia, kumbe mkwe wako kakufollow. Vipi hapo? Mkwe wako kafollow udaku, sijui udaku gani. Mtu unaenda kumtukana mtoto wa mtu. Unaenda kumchamba, kumdhalilisha mtoto wa mtu. Kwa hiyo nafikiri imefika kipindi wabadilike tu. Lakini pia nafikiri watabadilika kwa sababu sasa hivi Instagram imekaa kibusiness zaidi. Na mara nyingi ukiripotiwa sana ile account yako inafutwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa tu na kazi ya kulipa watu kwa ajili ya vitu kama hivyo, kuripoti. Nikiona kama wewe ninaweza ukanipotezea muda wangu nikaenda polisi kwa ajili yako nitaenda. Umeona eh? Nitafanya vitu kama hivyo. Sio shida zangu, vitu vidogo vidogo sana hivyo.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Okay, thank you.